Mwanangu, mimi mgonjwa huu. Mimi mgonjwa huu mgonjwa. Mwanangu mimi mgonjwa. Mimi mgonjwa huu mimi siponi mwanangu.
Usiseme hivyo baba, utapona.
Naomba maji. Naomba maji ya kunywa.
Unataka maji?
Naomba maji ya kunywa.
Kwanza dawa ulikunywa baba?
Naomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa.
Taratibu baba, taratibu. Taratibu basi baba, unajidondosha.
Mwanangu.
Kunywa basi.
Basi.
Kunywa sio basi, unataka maji lakini.
Hapana.
Nikamwite kaka.
Afadhali.
Nikamwite kaka baba.
Kamwita.
Mama, mama.
Vipi?
Mama yangu.
Subiri. Tulia basi kwanza. Tulia kwanza, tulia. Kwa kawaida.
Baba amezimiwa mama.
Kafanyaje? Nyanyuka.
Mama amezimiwa mama.
Pumzi, tulia basi kwanza uniambie vizuri. Shida nini?
Mama amezimiwa, mpigie simu kaka.
Kwa hiyo kakako nyumbani hayupo?
Ayo baba amezimiwa, naomba umpigie simu.
Halo?
Halo?
Kiweba.
Uko wapi?
Niko barabarani.
Sasa naomba unisikilize. Kama kuna chochote unachokifanya hapo, acha mara moja uwahi nyumbani.
Kuna tatizo?
Kuna tatizo.
Unasema?
Mzee amezidiwa, hali yake ipo sawa kabisa. Hivyo mdogo wako amekuja nyumbani kwangu hapa. Kwa hiyo mimi na yeye tunaongoza nyumbani kwenu.
Okay, sawa, sikia. Nakuja sasa hivi.
Haya sawa.
Okay, sawa.
Amesema na.
Zangu mimi naweza nikasema kwanza, kaka Malumbano, pole sana kwa msiba huu. Mimi naamini kwamba msiba sio wako wewe peke yako kaka, msiba ni wako sote. Na kufika kwangu hapa mimi, kilichonileta ilikuwa ni wewe kaka. Nilikuja hapa kwa ajili ya kufuata jembe. Nilipofika hapa nimeita sana Malumbano, Kidawa, lakini sikupata majibu yoyote kutoka kwenu. Nilivyozidi kusogelea mlango, nikawa nasikia sauti inatokea ndani. Nikawa sijajua ni sauti ya nani. Lakini kila nilivyozidi kuisogelea nikaja kugundua kuwa ni baba. Na ndo nilipopata maamuzi ya kuingia ndani ili mradi kujua ana tatizo gani.
Mlango uko wazi. Mlango uko wazi.
Baba.
Mlango uko wazi.
Baba vipi?
Mwanangu. Mwanangu.
Kweli homa imepanda sana, pole babangu. Shida sasa nini, unajisikiaje sasa hivi? Malumbano kaendaje? Nje alafu mimi muda wote naita hapa. Pole sana mzee wangu. Kweli una joto sana. Sasa kwa nini Malumbano anaondoka afa anakuacha hivi? Ona baba, hem subiri kwanza basi nifanye jinsi gani nampata Malumbano kupeleka hospitali, sawa? Ngoja baba nikupe maji. Baba, subiri basi. Baba. Baba. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaifa?
Samahani shehe wangu, nakuomba unisaidie kuniangalizia huyu mgonjwa ndani. Ndani kuna mgonjwa, lakini mpaka sasa sijui kama yuko hai ama atakuwa ameshafariki. Samahani lakini.
Bila samahani.
Mimi niweze kusema jambo moja tu. Siku zote kazi ya Mungu huwaga haina makosa. Kwa sababu Mungu ndo mwenye kupanga na pia yeye ndo mwenye kupangua. Kinachotakiwa hapa ni kufanya kitu kimoja tu. Tuweze kujiandaa na kuangalia tunaweza kuustiri vipi mwili wa marehemu baba. Hilo ndo jambo la msingi. Malumbano, mimi sioni sababu wewe kuendelea kulia. Unatakiwa ujikaze kama mtoto wa kiume. Haya ni mapito tu ya duniani. Sisi sote tutaifuata njia hiyo hiyo. Ni hivi.
Sawa. Nashukuru sana ndugu zangu, lakini naomba mnisaidie katika hili ili kuweza kustiri mwili wa marehemu baba, kwa sababu peke yangu sitoliweza.
Mzee ameteseka sana. Yaani ameteseka sana. Amelala pale kitandani muda mrefu. Alafu cha kushangaza, yule mtoto wake hata ashtuki, maskini ya Mungu.
Zama, haipasi wewe uongee maneno kama hayo. Alafu wewe ile familia unaijua vizuri tu mazingira yao kutoka hata uhai wa baba yao. Yule baba watoto wake wawili. Baba mtoto yule aende akapoyange atafute hela akula, atafute hela kumhudumia yule mtoto. Wewe leo unaongea maneno kama hayo kweli?
Kwa sababu amemwacha tu anaumwa kitandani, amemwacha yeye muda mrefu yupo ndani tu. Yaani ameshindwa hata kuthubutu kumchukua kumpeleka hospitali. Hivi kweli wewe unaweza ukakaa na mgonjwa ndani unamwangalia tu eti kisa unatafuta sijui hali ngumu, ndio unamwangalia tu mgonjwa kweli?
Hapana. Huo sio uzembe. Inatakiwa wewe umwangalie kwanza yule kijana jinsi alivyo. Alafu inatakiwa ukumbuke kwamba Mungu ndo anayepanga. Mungu akishapanga, haijalishi mzima, haijalishi mgonjwa. Pia Mungu ndo anayetoa kipato.
Sijakataa. Kwa hiyo kama ndo anatafuta ale sijui nini na ndo mtu yuko hoi kitandani sasa. Ndo unamwacha kisa unatafuta hela. Angemchukua yule mgonjwa akampeleka zake hospitali. Yeye akaendelea kutafuta. Hata akiletewa bila, lakini kule anapata matibabu. Sasa mule ndani alikuwa anamhudumia nani? Eh? Mambo mengine akufikiria. Sio kila kitu Mwenyezi Mungu ndio kila mtu atakufa. Ndio ahadi hatukatai. Lakini mwingine ni uzembe, tena uzembe uliokithiri.
Mimi wala sipo pamoja na wewe. Wale sisi wote tunajua mazingira yao jinsi yalivyo magumu. Hebu niambie, hao majirani ambao unawazungumzia walikupo wapi? Au majirani wanashindwa kupeleka msaada pale? Leo mzee watu kajifia, mnaanza kuongea mambo ya kiunafiki. Huo si unafiki huo Zama.
Haya mambo ya Mungu kupanga, Mungu sijui kafanya nini, Mungu sijui kafanya nini, yote haya mimi ndo siyataki. Ndio Mungu kapanga, lakini ninachosema hana uwezo, angechukua majirani hana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumba na majirani. Kuna majirani, kuna ndugu jamaa na marafiki, angempeleka. Au hawezi, angechangisha hata 100 100 mtaani. Jamani babangu anaumwa, sisi tushinde kumsaidia wakati alikuwa anatusaidia. Yule baba alikuwa anatusaidia sana. Tungemsaidia na ile 500 500 ange.
Mimi Zama, kwa hilo sipo pamoja na wewe. Tafadhali ukumbuke ule msiba na unamkuta kila mtu.
Yaani usichukulie simple simple tu. Yaani ni makosa amefanyika kweli na amefanya makosa. Hivyo.
Haya.
Hem, tuondoke.
Kwa yote yaliyotokea, haipasi kuwa na huzuni kiasi hicho kakaangu. Hii ni mipango ya Mungu tu, tutavuka. Hata hivyo, sisi wanawake tumepewa ujasiri mkubwa, haijalishi ni mdogo au ni mkubwa. Jikaze kakaangu, haipasi kuwa na huzuni muda wote.
Kidawa, uko sahihi sana mdogo wangu, lakini hali inaniumiza sana kwa sababu unajua hakuna msiba uliowahi kuwa na mazoea. Najua jinsi gani unavyoumia kama unavyoumia kaka yako, lakini tunawezaje kuishi haya maisha kila siku, na ukizingatia kuwa baba amefariki kwa sababu ya hali yetu, tumeshindwa hata na pesa ya kumpeleka hospitali. Tunawezaje Kidawa? Kiukweli naumia sana mdogo wangu.
Najua kakaangu kama unaumia. Hata hivyo, hiyo ni barua marehemu baba aliacha.
Mwanangu, mimi mwanangu, sasa hivi umri wangu umeenda.
Abe baba.
Kwa hiyo sasa ninachokuomba, hii karatasi hii umpe kaka yako endapo lolote litakalo nikuta. Unajua kifo kipo wazi, inawezekana kaondoka leo, kesho au kesho kutwa, huwezi jua. Kwa hiyo Barua hii mpe kaka yako, mpe kaka yako, kwa sababu wewe nimeona mtulivu, unaweza kutunza siri na mtu ambaye makini. Kaka yako kama unavyomuona pepe pepe nyingi. Kwa hiyo ninachokuomba, hii barua usiisome, iweke vizuri, likinitokea la kunitokea, mpe kaka yako.
Niambie ndugu yangu.
Safi, karibu.
Asante za siku.
Nashukuru Mungu. Mbona jasho lingi vipi?
Ni kweli ndugu yangu. Unajua tokea marehemu baba afariki siko sawa kabisa. Nimejikuta ni mtu ambaye wa mawazo mengi sana. Na kama unavyojua hii hali haina mazoea. Kwa hiyo kiufupi siko sawa. Rafiki yangu, mimi nimekuja, kuna jambo nahitaji unisaidie. Unajua tuna siku mbili sasa tokea marehemu baba afariki. Ndugu yangu, kabla marehemu baba kufariki, kuna barua alimwachia mdogo wangu Kidawa ili aweze kunikabidhi. Lakini kinachoniumiza kichwa cha ajabu, ile barua ina msisitizo mkubwa sana. Na kama unavyojua, marehemu anapotoa usia wake hauna budi kufuatwa. Sasa nikifikiria, nawezaje kufanya alichoandika baba? Nawezaje? Na katika hii hali niliyokuwa nayo Kiweba.
Malumbano, hemu usijaribu kufunga funga vitu. Nadhani mimi unanifahamu, ubongo wangu kidogo hauna mashiko sana, kwa sababu mimi shule ndugu yangu sijasoma ile kivile, nimeishia kwenye la pili au la tatu. Kwa sasa unavyonifunga funga mimi nashindwa kukuelewa. Hebu ingia kwenye point, yani kwamba issue nini.
Okay. Na anachosema marehemu baba, ametuachia mahali kiwanja ambacho kipo maeneo ya Kazole. Na anachosisitiza, nifanye niwezavyo, inatakiwa nije kujenga nyumba ambayo tunaweza tukaishi mimi na mdogo wangu. Sasa hali yangu kama unavyojua Kiweba, nitawezaje kujenga hiyo nyumba wakati sina mbele wala nyuma?
Mimi labda nikupe pole tu. Tena pole sana, kwa sababu sio jambo la kawaida hili. Sawa? Lakini ndugu yangu, mimi nataka nikushauri kitu. Unajua sisi vijana uwaga haya maisha tunachukulia kawaida sana. Lakini kumbe haya maisha kama tutakaa chini na kuyatafakari, haya maisha sio ni madogo, ni maisha makubwa sana ambayo tunayoishi. Ila kwa kuwa akili zetu zipo za ujana ujana, tunachukulia kawaida. Sasa iko hivi, kuna njia ambayo unatakiwa upite ili uweze kupata mafanikio. Ushanielewa? Kwa hiyo tunapopita
Hebu subiri kwanza Kiweba. Unavyosema shortcut unamaanisha nini?
yani maana yangu ni hivi, kuna wakati ufike tunatakiwa tupite njia za shortcut ili tuweze kupata mafanikio. Na njia zenyewe ni hivi. Mimi kuna mtaalamu ambaye nina, na huyo mtaalamu yuko vizuri tena sana, kwa sababu amewasaidia vijana wengi sana, wametoka katika hali ya umasikini na mpaka kufika hatua sasa hivi kuna watu wana majumba yao, wanamiliki magorofa, wanamiliki magari. Sasa ndugu yangu, mimi nikikuchukua hapa wewe nikakupeleka kwa yule mtaalamu akikusaidia hilo jambo la kwenda kujenga katika kile kiwanja ambacho alichoacha baba yenu na mkatoka pale sehemu ambayo mliopanga, ni jambo la kawaida sana, na mpaka sasa hivi amefanikiwa.
Hebu subiri kwanza Kiweba. Ina maana akili yako ndipo ilipoishia hapo, si ndio? Unachonishauri ni kwamba nitoke hapa niende kwa mtaalamu wa kienyeji, si ndio? Unamaanisha
Hem, subiri kwanza. Hivi Wewe unavyoona hawa marais, wabunge, mawaziri, wewe unawachukulia kwamba katika yale madaraka waliokuwa nayo wameyapata kirahisi rahisi. Yaani sio hivyo mzee, nikwambie. Sawa, ili uweze kufanikiwa lazima umuombe Mungu, lakini pia kuna njia nyingine za kumuomba Mungu unatakiwa upitie.
Hilo swala unazungumza sijawahi kulifikiria hata siku moja katika maisha yangu. Hivi nawezaje? Nawezaje kutoka hapa kwenda kutumia nguvu za kishirikina kwa ajili ya pesa tu? Mimi ndugu yangu nakushukuru sana. Nimekuja hapa kwa wema tu. Na lengo langu nikajua unaweza ukanipa ushauri ambao wa maana, lakini katika hilo siwezi ndugu yangu.
Mimi nikuombe kitu tu, Malumbano.
Nashukuru sana.
Wewe umekuja hapa umetaka nikushauri. Nimekupa ushauri, tena ushauri mzuri kabisa. Utafanikiwa. Sasa sikiliza. Wewe nenda kakae ufikirie. Ukipata majibu yaliyokuwa sahihi, njoo hapa, mimi Kiweba nipo. Mimi nakupa mchongo, nenda kafikirie. Ukipata jibu lilokuwa sahihi, njoo ukabadilishe maisha yako.
Lakini Kiweba,
Nenda ndugu yangu kafikirie.
hakuna njia yoyote ambayo tunaweza tukaitumia ili tuachane na hii hali ya kimaskini. Hakuna. Hakuna njia yoyote. Nisikize ndugu yangu, mimi naomba nikuache. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Macho yangu yanatazama mbali na fikra zangu. Huenda uwezo wangu wa kufikiri ukawa mdogo.
Unaposema shortcut unamaanisha nini?
Yaani maana yangu ni hivi. Kuna wakati ufike tunatakiwa tupite njia za shortcut ili tuweze kupata mafanikio.
Kiweba huenda akawa sahihi juu ya ushauri alionipa. Ili nifanikiwe, lazima nipite njia isiyo rasmi. Hakuna aliyefanikiwa kwa urahisi. Ili nipate, lazima nijitoe kwa imani na nguvu.
Ndugu yangu, kwanza nashukuru sana kukutana na wewe hapa, kwa sababu huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Unajua hapo awali kuna jambo tulizungumza mimi na wewe, lakini nikalichukulia tofauti na vile nilivyokuelewa. Sasa ndugu yangu, mimi nimekaa nimetafakari sana. Nimeona ulikuwa sahihi sana rafiki yangu, kwa sababu ukiangalia hii hali tunaoishi sasa sio hali nzuri. Nimekaa nimefikiri, mimi kama mwanaume natakiwa nitoe maamuzi yaliyo sahihi. Sasa ndugu yangu, nimerudi tena kwa mara ya pili kwako. Naomba unisaidie lile jambo ambalo ulinishauri hapo awali.
Yaani kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu, kwa sababu Mungu yeye ndio huwa anaona kila kitu. Alafu cha pili, mimi nikupongeze sasa kwamba huo ndio wanaume. Yaani ukisikia mwanaume ndio wanaume huo uliouzungumza sasa hivi hapa. Malumbano, siku zote mwanaume ni sawasawa na wanajeshi 100 vitani. Haijalishi au wanajeshi wakiwa wanawake, wazee ama wamechanganyika kwa rika tofauti. Sasa mimi nimefurahi kusikia hiyo. Sasa ila naomba nikuulize, iki kitu umekikubali kutoka ndani ya moyo na nafsi yako?
Kiweba, kwanza mimi nakuelewa vizuri sana. Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na sidhani kama unaweza ukanishauri jambo ambalo liko tofauti. Kiweba, yani mpaka nimesubutu kurudi kwa mara ya pili, ina maana hili jambo hakuna yoyote alionishauri. Niko sawa kiakili na niko timamu. Yani namaanisha nimekaa nimefikiria kwa kina sana. Unajua hapa duniani huwa tunaishi alafu tunaishia. Lakini pia duniani ukizaliwa maskini sio tatizo. Tatizo kufa maskini. Unakufaje kimaskini aliyakuwa kwamba una nguvu zako na una akili timamu? Hivyo basi katika hili nimejipanga.
Na nikuondoe wasiwasi ndugu yangu, sikushawishiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekaa nimefikiria, nikaamua nitoe maamuzi yaliyo sahihi. Niko tayari hata sasa hivi twende kwa mtaalamu ili nikafanikishe ndoto yangu.
Basi hapo mimi sina cha kupinga tena, Kama ushauri nimekupa mimi na ulikataa, lakini sasa hivi umekubali kutokana na mambo yako mwenyewe binafsi, unaona kwamba ni sahihi, basi mimi niweze kusema tu sawa, haina shida ndugu yangu, mimi ni kukutoa hapa tu kukupeleka kwa yule mtaalamu. Ila kitu kingine tu ni kuombe, unajua hivi vitu vinakwenda kwa imani, sawa sawa, Wanakwambia mganga ni Mungu, mitishamba imani, sawa sawa. Kwa hiyo kule tunaenda kumuomba Mungu. Jambo la kutanguliza ni la imani, yani amini kama unafanikiwa.
Sawa, mimi nakuelewa sana na ninajua kabisa Kiwebe hujawahi kunishauri kitu ambacho kipo tofauti.
Ni sahihi.
Upo sahihi sana. Kwa hiyo nashukuru katika hilo. Mimi naona hata sasa niko tayari katika hilo.
Hakuna haja tena hapo zaidi ya kusema tu tondoke.
Ori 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 ori. Hi.
Mtaalamu, mimi kama nilivyokuambia kwamba huyu ndo rafiki yangu ambaye alijikuja kunieleza shida zake, na mimi nikaona kabisa hakuna mtaalamu yoyote ambaye anaweza akatatua shida zake huyu zaidi yako, kutokana na namna ambavyo ninavyokuelewa. Kwa hiyo nimemleta hapa ndugu yangu uweze kumsaidia, ana matatizo mengi sana. Ni hayo.
Jina lake nani?
Malumbano.
Ndio umesema huyu ana matatizo, anataka mafurugu. Hey. Malumbano. Ayo! Madibidi bikubana, madibidi bikushanya, jwaishelelo. Ayo! Ayo! Mbona huyu moyo wake unaonekana kama wa chingimita?
Sasa ndugu yangu, mimi na wewe tulizungumza kule na ukasema kabisa una moyo, Mganga, naomba nisikilize. Huyu wewe msaidie tu, sawa eh? Mimi na imani kabisa atafanya kile kitu ambacho kinachohitajika. Hayo mambo huyu anaga.
Yaani mtaalamu, kiukweli mimi moyo ninao na hili swala nahitaji unisaidie sana tafadhali. Yaani nipo katika wakati mgumu sana, kwa hiyo tafadhali naomba unisaidie. Yaani niko tayari kwa lolote lile.
Madibidi bikubana, madibidi bikushanya, jwaishelelo. Madibidi bikubana, madibidi bikushanya, jwaishelelo. Madibidi bikushanya, madibidi bikushanya, jwaishelelo. Kakabungu nalilowe, nalijaze, jwaishelelo. Hajo! Aishelelo. Utakamate hivi. Nikikwambia peleke hivi peleke. Nikikwambia peleke chini na upeleke kweli. Unanielewa? Chochote unachokiona uchome. Na hayo ndio mafanikio yako. Unanielewa? Kamate. Unatetemeka.